So katika fighting zako naomba maombi yaweke mbele. Wewe peke yako ujanja huna, huna ujanja, wenyewe wana triki na afu mbaya utembei nao 24 hours. Akafunga siku 2, ngoma ikaamka kutoka Dar kumfuata yule bwana, si unanielewa? Tukachukua room karibu na ofisi. Tulichukua room ya karibu kiasi kwamba tukifungua hivi pazia tuko live mubashara, anaingia na anayetoka tunamuona. Yaani taarifa ziko hapa, hapana chezea mwanamke. Bodaboda hiyo moja, alafu haina hata gharama, mwali wangu. Anko samani kam kwani kwa siku shilingi ngapi? Oh, dada, kwa siku amna shilingi 30,000. Eh, unapata faida kweli? Eh, 30,000 una familia eh? Ai, si hela ndogo hiyo, hela ndogo pati faida bwana wewe. Mimi hapa nina 60 yako, sawa? Kazi yangu ni hii moja, ingia ndani huko, unakunywa nini? Agizia, fungua dirisha. Umeona yule mtu anayetoka anaingia pale? Umemwona yule bwana yule? Eh. I'm just giving you 2 days from now. Any instructions tu. Nataka nijue anapokaa. Maana sirudii bwana, kama 60 unaitaka niambie na usinichome, kwa sababu mimi ni gaidi. Usije ukasubutu kunichoma. Imeisha hii 60 mchezo 30,000 mara mbili. We bwana kona cha kofia juani kitu gani? Yule bwana akaingia kutoka boda yuko naye. We, kwani siku 2 zilichukua bwana? Nyumba hii hapa, kitu gani bwana? Wewe umehama nyumbani tunapajua. Bodaboda karudi, madam tayari tayari, eh. Naijua nyumba, namba ya nyumba mpaka mtaa. Well done, well done. Nikuelekeza baba kama wewe tuliza kielele. We tulia, niyo taarifa nitakupigia simu, tulia. Sawa sawa. Bwana kama yule akaondoka bodaboda. Dada, mida yetu ikafika tayari, unanielewa? Simu ni hiyo moja tu, boda yuko pale nje, nipeleke kwenye ile nyumba uliosema namba yake unaijua na mtaa. Sawa, wamefika, nyumba ndo hiyo hapo jamani, pale pale pale, unawakika pale. Asante, nisubiri pale, maana naenda kuamsha chengesha, sina ujanja mimi mgeni, subiri pale. Sawa sawa. Dada kaingia, kagonga, eh, sina nini, eh, sina nini. Dada kafungua mwanamke mwenzie. Za saizi salama, najua hatufahamiani na wala sina muda wa kukufahamu wewe. Namwomba huyu bwana anaitwa fulani bin fulani. Baby, baby, njoo kuna mgeni wako. Baba katoka hamadi hivi, mke wake yule aliyefunga naye ndoa, yule aliyekula naye kiapo, aliyekula naye amini kanisani, sijui ndo wapi, bila aibu, live hivi jamani, live. Dada yule nakwambia na kama vivi, yaani mimi ndo nilikuwa nimeenda kufumania, lakini kama nimefumaniwa mimi, moyo ulivyokuwa unagonga kakakakakakaka, nilikuwa sijui cha kufanya, mimi natetemeka tu. Nikamwangalia, nikamwambia nashukuru, nikamwambia nashukuru sana, doubt zote moyoni mwangu zimeisha, nashukuru sana, yaani nashukuru sana. Mwali akatoka katafuta bodaboda yake ilipo, imekuja, kapanda, kaenda zake hotelini. Kwani panalalika mwali wangu? Ah, asubuhi kapaki vitu vyake da. Mama kafika siku hiyo kutafuta nyumba ya siku hiyo hiyo, uongo. Beba vitu vyake vyote kwa mama yake, naye anahama jino kwa jino. Wewe si umehama pale nisikukuta? Eh, alijua huyu atakuja sasa, na huyu mimi hatakiwi kunikuta hapa, na siwezi kusema nisubirie mpaka nipate nyumba, atanikuta humu ndani. Nataka nimfundishe adabu kwamba watoto wa mjini tunafanyaga vipi. Dada kahamisha vitu vyake vizuri. Yule bwana kesho yake anakuja, kafika mpaka pale, sasa hizi salama, mbona huku mlango umefungwa? Bwana kahama huyo dada jana jana, eh, kahama jana.
Una bahati kakaangu, kaama jana. Kaanza kupiga simu, dada naye apokee, yuko bize, na mimi ofisini kwetu kuna kazi nyingi, ndio wananitegemea peke yangu, wewe uko bize. Piga kwa marafiki, hakuna anayepokea. Piga kwa ndugu zake, hakuna anayepokea. Dada yake, sijui mdogo wake, hakuna anayepokea. Kupiga simu kwa mama mkwe uwezi, utasema mke wako amehama, wewe ulikuwa wapi mpaka anahama? Taarifa huna. Kaka hajapiga simu, kaenda naye katafuta sehemu kalala, ngoma draw jino kwa jino. Asubuhi akajua huyu lazima ataenda ofisini, kaamkia ofisini na kweli lazima mimi siwezi kuacha kwenda ofisini kwa sababu yako. Kaenda ofisini, mwamba huyu hapa bwana, kama wewe hapa ofisini kwangu, sitaki kukuaibisha, sitaki a swali b swali che swali, sitaki. Oh, mke wangu naomba tuongee. Uongee na nani? Mimi na hatuwezi kuongea, cha kuongea mimi nawe hatuna. Nakuomba mke wangu, nakuomba tukaongea. Akasema mimi siwezi kuongea na wewe, niache nifanye kazi za mwajiri. Baba yule akaondoka. Baba akaenda kuwahi nyumbani kwa mama mzazi akamsubiria mke wake pale, kaja pale, lazima uongee naye. Ehe, wataka kuniambia nini? Mbona umekuja kwetu? Nimekuja tuongee mke wangu. Yaani mke wangu, nataka nikwambie jambo. Kweli uchawi upo. Yule bwana akasingizia uchawi kila kitu. Yaani ulivyokuja pale ndo kama umenifungua fahamu zangu. Yaani fahamu zangu ndo kama zikafunguka. Sio nilikuwa nimeweka kwenye chupa, sio kwenye kona. Mke wangu, kwani ukuja muda mrefu kuniokoa? Kwa nini mke wangu? We niangalie tu hivi hivi, kuna namna mimi nilikuwa naota vitu vya ajabu. Kweli nilitafuta yule msichana kwa sababu nilikuwa naona tuna gharama nyingi, na mimi mwanaume unajua sasa kukaa muda mrefu bila kufanya wife. Kwa hiyo mimi nilichofanya nikatafuta yule mmoja nikasema nitulie naye, lakini nimejiingiza pale nikubasi, rudi tena. Haki ya Mungu, haki ya Mungu, nipe Biblia nishike haki ya Mungu. Mke wangu, naomba unisamehe, uchawi upo mke wangu, naomba unisamehe. Mimi nakupoteza hivi mke wangu, nakupoteza, siwezi kukubali. Mimi niko tayari kugharamika kukuisha, niko tayari niadhibu chochote mke wangu. Anajiliza kwa hiyo unasingizia uchawi. Hakuna uchawi. Nilikuwa napiga simu, wewe unanijibu vizuri kwa akili zako. Mama yangu ni uchawi, mama yangu. Mama zao wanapewa kwa majina ya mama zao, sijui hawajingatagi. Mama yangu, mama yangu, huo ni uchawi kabisa. Ananiambia vivi, usaliti unauma. Ile kitu iliniuma mpaka nikasema nitakuja kusahau kweli. Ikumbukwe hapo wana miaka 4 ya ndoa, hiyo miaka 2 ya shengesha, hata mtoto hawajaingiza. Mungu hata hajapa baraka ya mtoto, hiyo shengesha kubwa namna hiyo. Wakasameheana. Mwaka unaofuata kaka akafanya kazi the whole year. Baada ya hapo kaka karudi huko, akaomba mwenyewe arudishwe mwenyewe. Dada alisema nilimwambia sintokuchunga, lakini any mistake kama hii mimi na wewe we are done. Sikia nikwambia kitu kimoja, mahusiano ama ndoa ni mpango kamili wa Mungu juu ya wanadamu, na kama inavyojulikana, kitu ambacho Mungu anakipenda shetani hakipendi, au adui hakipendi. Kwa kama Mungu anataka nyinyi muwe mna mahusiano mazuri, basi hivyo hivyo shetani pia hataki muwe mna mahusiano mazuri. Tunabaki tunalaumiana. Biblia inasema mtu anajaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe. Kwa kile unachokipenda ndo anakujaribu nacho, na hakuna kitu kinachoharibu mahusiano kama umbali, distance. Distance ni adui mkubwa wa mahusiano, take it or leave it. Tena kwa wenzetu hawa uwaga wanasahau, yaani wao ukiwapa tu uhuru kidogo wanaharibu. Zidisha maombi, fanya hizi tour za kushtukiza, yaani pap pap uko pale. Wewe ambaye uko mbalimbali mahusiano yako na hakuna namna ya kufanya, labda ni ya kikazi na hapo kuna watoto huku uliko, hauna namna, mshirikishe Mungu na Mwenyezi Mungu akupe wepesi ili jambo lipite, familia zirudiane kama kawaida, furaha ya ndoa irudi tena. Insha Allah, Mwenyezi Mungu atatusaidia. Nakupenda sana, till next time, bye bye.